Baba Mtakatifu Francisco aliwatumia salamu washiriki wa siku ya mafunzo kuhusu ndugu wa hudumu wa kaka na dada walemavu na wagonjwa wa akili ambayo ilifanyika asubuhi Jumamosi tarehe 18 Februari 2023 jijini Roma. Mkutano huo uliandaliwa na chama cha Jumuiya ya Arka kinachojikita na shughuli za walemavu wenye usumbufu wa akili. Baba Mtakatifu Francisco amekuwa na furaha kuwasalimia na kuwapongeza kwa mpango huo mzuri. Siku ya mafunzo kuhusu mada hiyo ambapo amekiri kwamba hakuwa anajua neno hili Siblings, lakini anafahamu vema jambo ambalo linamaanisha. Ni ukweli ambao unatukumbusha kwamba kwa wema au ubaya hakuna mtu aliye peke yake, lakini daima anaishi ndani ya mtandao wa mahusiano kwa manufaa, kufaidika na ukaribu, msaada na faraja ya wengine. Ni mbaya kwa sababu tatizo la mtu mmoja hurejea kwa wengine kwa sababu ya kuwa na wasiwasi na mateso. Ulemavu huendeleza athari zake zaidi ya yote katika mazingira ya nyumbani na katika familia kwa ujumla. Kaka na dada mwenye afya wa kaka au dada mwenye ulemavu anafanana na yule Simoni aliyetoka Kirene na kulazimishwa na askari kubeba msalaba wa Yesu kwa mwendo mrefu wa njia ya uchungu. Ndugu mwenye afya ni mtu ambaye maisha yamemlazimisha kuwa Mkirene. Anaweza kuwa sehemu ya barabara iliyofunikwa na huyo ndugu wa Kirene. Inaweza kuwa ndefu zaidi au kidogo, lakini mwanzoni mpango huo tayari umeandaliwa na yeye. Itamlazimu kushiriki na kubeba msalaba wa mwingine wa kaka au dada yake mwenyewe, ambapo Yesu amefichwa. Baba Mtakatifu alibainisha jinsi alivyoona programu yao ikiwa na ripoti ambayo katika kichwa inanukuu kifungu kutoka kwa waraka wa Waebrania sura ya 2 aya 11, ikirejea kwa usahihi Yesu ambaye haoni haya kutuita ndugu. Baba Mtakatifu kwa hiyo alifurahishwa na kumbukumbu hiyo, kwa sababu iko hivyo kwamba Yesu haoni haya, hafanyi matatizo, matatizo yetu yanakuwa yake. Yesu anatupenda jinsi tulivyo, kwa talanta zetu na kwa udhaifu na ulemavu wetu. Yesu anafurahi si kwa sababu sisi ni njia moja badala ya nyingine katika umbo kamili na au mbaya. Sisi pia tunapopenda hatufanyi kwa kile ambacho mwingine anacho au anajua jinsi ya kufanya, lakini kwa kile ambacho mwingine hana, kwa ajili ya upendo. Upendo ndio huo, ni kutaka mwingine awe nacho, na kwa namna nyingine kuwa kama yeye, si kama tunavyofikiri anapaswa kuwa, bali kulingana na viwango vilivyoainishwa. Na hapo ndipo upendo, kwa sababu hauzalishi ubadilifu au ubaguzi. Kwa hiyo ni hali iliyoenea na ngumu ya kushangaza ambayo ipo chini ya neno hilo, msaidizi wa ndugu mlemavu wa nyumbani na familia, na ni sawa na haraka kwamba iwekwe katikati ya umakini wa siku za mafunzo kama hiyo walioifanya, ambayo iliwaona watu mbalimbali wa tamaduni na mbinu mbalimbali ambazo zilikabiliwa, pamoja na ushiriki hai wa baadhi ya ndugu ambao walileta uzoefu wao wa moja kwa moja katika hali halisi kwenye mfumo wa ushuhuda. Papa Francisco akiwapongeza wabunifu wa waandaaji, aliwatakia kazi njema na yenye matunda, akitumaini kuwa tukio hilo lingekuwa mbegu yenye uwezo wa kuzaa matunda mengi.